Mvutano kati ya Iran na Marekani umeingia katika hatua mpya baada ya kamandi kuu ya pamoja ya kijeshi ya Iran kutangaza kufunga kwa mlango wa Hormuz kwa meli za mafuta na biashara, huku ikionya kuwa chombo chochote kitakachojaribu kupita katika eneo hilo kitashambuliwa. Tangazo hilo limeibua hofu kubwa katika masoko ya dunia kutokana na umuhimu wa mlango huo wa Hormuz ambao ni njia kuu ya usafirishaji wa mafuta kutoka Mashariki ya Kati kwenda mataifa mbalimbali duniani. Wachambuzi wa uchumi wanaonya kuwa usumbufu wowote katika njia hiyo unaweza kusababisha kupanda kwa bei ya mafuta na kuyumba kwa masoko ya kimataifa. Hatua hiyo imekuja kufuatia mashambulizi mapya ya Marekani dhidi ya maeneo ya Iran ambayo Tehran imeyalaani vikali. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya serikali ya Iran vimenukuu afisa mwandamizi ambaye hakutajwa jina akikanusha madai yaliyotolewa na rais wa Marekani Donald Trump kwamba maafisa wa Iran waliwasiliana naye baada ya mashambulizi hayo. Kwa mujibu wa afisa huyo, madai ya Trump ni ya uongo na yanalenga kuficha kile anachokiita kushindwa kwa Marekani kufanikisha malengo yake dhidi ya Iran. Aidha, wizara ya mambo ya nje ya Iran imesema mashambulizi ya Marekani yamefanya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyokuwepo kupoteza maana yake. Katika taarifa yake, wizara hiyo ilieleza kuwa mashambulizi hayo ni haramu na yanakiuka sheria za kimataifa. Wakati huo huo, jeshi la Jordan limetangaza kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga imefanikiwa kudungua makombora 20 yaliyokuwa yakielekea katika anga ya nchi hiyo. Makombora hayo yalidaiwa kurusha kutoka Iran kuelekea eneo ambalo Tehran ilisema ni la kituo cha kijeshi cha Marekani nchini Jordan. Jordan imesema mabaki ya makombora hayo yalianguka katika maeneo mbalimbali bila kusababisha majeruhi wala uharibifu mkubwa wa mali. Katika maendeleo mengine, ripoti kutoka Iran zimedai kuwa jahazi la mizigo la Iran lilipigwa na makombora karibu na pwani ya Oman. Kwa mujibu wa maafisa wa Iran, wafanyakazi wote waliokuwa ndani ya chombo hicho waliokolewa na kuhamishwa salama nchini Oman. Matukio haya yanaongeza wasiwasi wa kuenea kwa vita katika Mashariki ya Kati, huku jumuiya ya kimataifa ikitoa wito kujizuia na kurejea kwenye njia ya mazungumzo ili kuepusha mgogoro mkubwa zaidi.